Wabunge kutoka majimbo ya mashariki yanayokabiliwa na vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema kwamba karibu raia 144 wameuawa mwezi huu mashariki mwa nchi. Wabunge hao wamekataa tena kuunga mkono utawala wa kijeshi katika majimbo hayo, wakisema kwamba uongozi huo umeshindwa kumaliza mashambulizi ambayo yamekuwa yakiendelea kwa miongo kadhaa. Licha ya wabunge hao kupinga hatua ya kuongeza muda utawala wa kijeshi na polisi katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri, bunge limeidhinisha hatua hiyo. Ripoti ya bunge iliyotolewa mwezi uliopita ilitaja ukosefu wa mipangilio mwafaka na fedha kuwa changamoto kubwa katika kurejesha utulivu sehemu hiyo. Raia wameendelea kuuawa namna ilivyokuwa hata kabla ya kuondolewa kwa utawala wa kiraia katika sehemu za Kivu Kaskazini na Ituri, ambapo kuna zaidi ya makundi ya wapiganaji 120. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesaini mswada wa mwaka 2019 kuhusu wakimbizi kuwa sheria. Kenyatta alikuwa amekataa mswada huo kwa msingi kwamba ulikuwa unaishurutisha serikali kuwapa nyumba na huduma muhimu watu wanaotafuta hifadhi. Mswada huo ulikuwa unaishurutisha Wizara ya Mambo ya Ndani kuunda vituo vya muda kwa wakimbizi na watu wanaotafuta hifadhi wanaopitia Kenya. Kenyatta amesaini baada ya bunge kufanyia marekebisho vipengele vilivyokuwa na utata. Ikulu ya rais ilikuwa imekataa kuidhinisha mswada huo kwa msingi kwamba haukuwa umezingatia vitu muhimu kama vituo vya polisi na magereza kutumiwa na wakimbizi au watu wanaotafuta hifadhi wanaopitia Kenya wakielekea nchi zingine. Mswada umeidhinishwa wakati Kenya inapanga kufunga kambi mbili kubwa zenye zaidi ya wakimbizi 400,000 ifikapo Juni mwaka ujao. Kenya imesema kambi hizo za Kakuma na Dadaab zinatumika kwa kupanga ugaidi na ulanguzi wa silaha. Kiwango cha hewa chafu kimesalia kuwa cha juu sana katika mji mkuu wa India, New Delhi, siku moja baada ya maafisa kulazimika kufunga shule kufuatia kuwepo kwa ukungu mzito ambao umefunika mji huo. Kulingana na idara ya mazingira ya India, ubora wa hewa umeshuka sana. Hewa chafu inaweza kusababisha madhara makubwa kwa mapafu ya binadamu. Mji wa New Delhi wenye idadi ya watu milioni 20 ni mojawapo ya miji yenye idadi kubwa ya watu kote duniani. Kiwango cha hewa chafu hupanda sana na kufikia kiwango cha hatari wakati wa kipindi cha baridi, wakati mabaki ya mimea shambani inapochomwa moto na moshi kuchanganywa na kiwango cha chini cha nyuzi joto. Ukungu wa moshi husababisha watu kutoona vizuri. Na wasafiri katika mji mkuu wa biashara Abidjan nchini Ivory Coast wanatumia usafiri wa boti kukwepa msongamano mkubwa wa magari mjini humo. Idadi ya boti imeongezeka zaidi kutokana na kwamba usafiri huo ni haraka na nafuu. Serikali inakadiria kwamba wakazi milioni 5 wa Abidjan hutumia karibu saa 3 wakiwa safarini kila siku kuelekea au kutoka kazini. Msongamano wa magari unatokana na ubovu wa barabara na idadi kubwa ya magari. Karibu watu 100,000 hutumia usafiri wa boti mjini Abidjan, na serikali inapanga kuongeza idadi ya boti ili wasafiri 300,000 kutumia usafiri huo kila siku.